Karibu kwenye RONNY TV. Leo tuko na Lugano Israeli ambaye ni mchambuzi wa masuala ya michezo na tuna maswali kidogo kwa ajili yake. Unaionaje mechi inayokuja kati ya Yanga na TP Mazembe?
Ya, ni mechi ngumu. TP Mazembe wanahitaji pointi 3, Yanga anahitaji pointi 3, na kitu ambacho nakiona ni vita kwanza ya TP Mazembe na Yanga yenyewe, ambapo Yanga kama atashinda basi watakuwa na pointi 4 kwa sababu Yanga na pointi 1, lakini TP Mazembe nao wakishinda watakuwa na pointi 5 kwa sababu mpaka dakika hii wana pointi 2. Lakini Yanga na TP Mazembe kitu ambacho nakiona ni timu ambazo haziwezi kwenda popote kwa sababu pale juu kwanza kwenye grupu A kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika timu inayoiongoza ni Al Hilal ya Sudani ambayo ina pointi 9 ikiwa imecheza michezo mitatu imeshinda yote. Lakini ukija kwa upande wa MC Alger wao wana mchezo mmoja, mmoja akishinda mwingine akitoka sare. Umeelewa? Na mmoja walishinda dhidi ya Yanga na mwingine akatoka sare. Kwa hiyo utaona kabisa na pointi 4. Kwa TP Mazembe kama nilivyosema una pointi 2, Yanga na pointi 1. Sasa ukienda kimahesabu unaanza kuona kwamba TP Mazembe na Yanga kwenye kundi A kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hawezi kuingia robo finali. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu lazima MC Alger asishinde ndipo ambapo TP Mazembe na Yanga apate nafasi. Kwa hiyo maombi pengine Yanga na TP Mazembe waanze kuyaomba kabla hata mchezo wao hawajacheza, waombe kwamba MC Alger asimfunge Al Hilal ya Sudani. Akishinda tu manake atakuwa na pointi 7 kutoka pointi zile nne alizokuwa nazo, akipata 3 na pointi 7. TP Mazembe akishinda atakuwa na pointi 5. Yanga akishinda atakuwa na pointi 4, bado atakuwa hajamfikia MC Alger. Nafasi kubwa itakuwa ni kwa MC Alger kwenda katika hatua ya robo finali. Nini nataka kuzungumza? Labda kitu ambacho kinaenda kuisaidia Yanga na TP Mazembe ni kitu kimoja tu, ni maombi. Yaani kuomba MC Alger afungwe na Al Hilal waendelee kuwa na pointi nyingi zaidi. Kumbuka sasa ana pointi 9 au na pointi 12, akishinda atakuwa ametengeneza historia kubwa ya kuwa na pointi nyingi. Lakini kama MC Alger atashinda mechi hiyo dhidi ya Al Hilal, maana yake ni kwamba ndoto ya Yanga, ndoto ya TP Mazembe inaenda kufa kifo cha mende, tena kifo cha kawaida kabisa. Na hiyo inakuja kwa sababu Yanga kama atashinda sawa, atakuwa na pointi 4. Hayo umeshinda na pointi 4, mwenzio kashinda na pointi 7. Haya, TP Mazembe kashinda na pointi 5, mwenzio kashinda na pointi 7. Pengine itokee kwamba MC Alger afungwe. Akifungwa ndo maombi atakuwa amejibiwa ya Simba, kwa maana ya maombi ya Yanga na TP Mazembe. Kwa maana timu yote ambayo itashinda katika mchezo huo, kikubwa ni kwamba wataenda kuwa wanaenda kwenye hatua ya michezo mingine sasa kuangalia michezo mingine inaenda kuamliwa vitu gani. Lakini kama MC Alger mchezo wa kesho atashinda, mimi naona kabisa TP Mazembe na Yanga wanaenda kukutana tu, lakini timu ambazo zinaingia robo finali ni Al Hilal ya Sudani, lakini ni MC Alger. Ukizungumzia kuhusiana na Yanga hapo alipo, Yanga ni timu kubwa na ilijipambanua hivyo kwamba ni timu kubwa na ilianza kuwa timu tishio kubwa sana barani Afrika, lakini kufungwa mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudani, lakini kufungwa tena na mechi ya MC Alger, baadaye akaenda kupata suruhu ya kufungana goli 1-1 na TP Mazembe. Yanga imewashusha sana kiasi cha kwamba wanaiona mechi ya TP Mazembe pengine inaweza kaa nyepesi. TP Mazembe nao ni timu kubwa sana ambayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika yenyewe imechukua mara 5. Hasa timu ambayo imechukua mara 5, imeingia robo finali mara nyingi, nusu finali mara nyingi, kwenye magrupu mara nyingi, ni timu kubwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba inawezekana Yanga akashinda mchezo huo, hata kama watashinda mchezo huo Yanga, lakini bado kwa TP Mazembe, hata kama Yanga watashinda huo mchezo kwenda kwenye hatua ya robo finali haiwezi kuwa rahisi. Lakini kukutana TP Mazembe na Yanga, pengine Yanga pia anaweza kajipa matumaini kwa sababu katika mechi ya ugenini Yanga walitoka sare ya kufungana 1-1 na TP Mazembe. Lakini Yanga wasije kachukulia poa TP Mazembe kama inaweza kawa ni sehemu rahisi ya kujichukulia pointi. TP Mazembe ni timu nzuri kama ambavyo tumeona mechi iliyopita Yanga alionyesha ubora wao katika kurudisha ile goli ambayo alikuwa amefungwa dakika za mwishoni sana. Kama asingekuwa Dube na nafasi ambayo Yanga alikuwa na press sana, ingekuwa Yanga imelala yo, manake ile mechi pengine ingekuwa tumeagana na Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona sasa hivi mpaka dakika hii, Yanga kwenye hatua ya robo finali, mimi binafsi Yanga sioni tena kwenye hatua ya robo finali, na kwa upande wa TP Mazembe sioni kwenye hatua ya robo finali. Labda wakae wote wawili waungane na yani katika maombi yao ya pamoja waombe kwamba MC Alger asipate ushindi katika mechi zote zinazofuata. Hiyo ndio itakuwa aweni ya TP Mazembe, lakini aweni ya Yanga.